Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, ewe Mungu.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, ewe Mungu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, ewe Mungu.
Baba, twakuabudu, twakuinua na hata kukupa sifa katika jina la Yesu. Asante kwa neema yako, kwa huruma zako na fadhili zako, sisi wanaokuwa nyumbani mwako, kuwa madhabahuni mwako, na hata kwa kuturuhusu tulitamke lako jina lililo kuu na safi na kubwa lenye mamlaka na uwezo. Bwana, asante kwa neema hii na huruma hii Bwana, katika jina la Yesu. Asante wakati huu tunapoenda kusikia neno lile ambalo umetuandalia Bwana, tusaidie kuelewa, tusaidie kulifanyisha kazi. Roho wako Mtakatifu akashuke katika mioyo yetu na kuliweka neno lako rotuba katika jina la Yesu, ili likazae mara 100 katika jina la Yesu. Tuelekeze Bwana, tupatie neno la wakati, tutayari kwa mapenzi yako katika jina la Yesu. Kwa kutuonya tu tayari, kwa kutufundisha tu tayari, kwa kutuelekeza mioyo yetu i tayari Bwana, iko wazi mbele zako kusikia kutoka kwako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. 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 Karibu uketi katika jina la Yesu Kristo. Na ningependa kusema jambo hili. Wakati wote tupo kanisani, wakati wote tuko kanisani, tujue tunapaswa kumheshimu Mungu mwenye kanisa, mwenye madhabahu. Haleluya! Kwa hivyo jambo lolote unalolifanya jiulize, kama kwa mkutano wa president ukiwa umealikwa leo unaweza kulifanya. Sasa Mungu wetu sio president, ni zaidi. Haleluya. Unaonaga watu wanasikiliza rais kwa makini, wanatulia na kugoja. Haleluya. Hata mbele za Mungu, Daudi anasema nifundishe kwenda mbele za mfalme. Kwa nini? Kwa sababu ili nidhamu yote inayohitajika mbele za mfalme akuwe nayo. Haleluya. Hata sisi tuna wazazi pia. Wakati unapoenda kwa mzazi wako, huwa unaweka nidhamu yote inayostahili. Haleluya. Kwa hivyo tuangalie wakati unanena na Mungu, tuangalie. Haleluya. Wakati unanena na Mungu, ili tuache shughuli nyingi tukiwa kanisani, tutulie. Wakati huo ndio shetani huita watu, enda ujisaidie wapi. Wakati huo tulia katika jina la Yesu. Mambo ya WhatsApp, mambo ya Facebook kanisani yaachwe, maana watu wamekuwa, unafikiria kona simu ni Bible anafungua. Mtu alipenya kitabu akaingia Facebook, mtu alipenya kitabu akaingia WhatsApp na kwingine.
Jiulize ni nini hiyo unafanya mbele za Bwana. Haleluya. Naweza kosa kukuona ama mwingine anaweza kosa kukuona, lakini kuna Mungu ambaye anaona. Haleluya. Na hayo utayajibu kwake. Haleluya. Kwa hivyo ni vyema tukuwe na nidhamu yote inayohitajika ili hata wale wanaokuja tutawafundisha. Haleluya. Kumheshimu Bwana kwa kila jambo. Ningependa tuingie katika neno la Bwana siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Huu ni ujumbe ambao nimepatiwa na Bwana, stand together for gospel and in the Lord. Hallelujah. Stand together for gospel and in the Lord. Kusimama pamoja kwa ajili ya Injili na pia katika Bwana. Hallelujah. Huo ndio ujumbe ambao nimepatiwa. Tutaingia katika Philippians 4. Ujumbe wetu tutauanzia pale Philippians 4, wa Filipi 4. Ningependa uchukue Bible, Joseph. Philippians 4. Lucy, enda ufungue ile mlango. Tumefika pale. Wafilipi 4. Ningependa tukaweze kusoma Wafilipi 4. Tutaanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Ningeomba tusomee kwa Kiswahili na Baraka.
Wafilipi 4 mstari wa kwanza inasema, basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninawaonea shauku furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu. Nalimsihi Euodia na msihi na Sintike nawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania Injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Amen. Tutaendelea zaidi tukiendelea kujifundisha. Haleluya. Lakini ujumbe ni kwamba we stand together for gospel and also we stand together in the Lord. Hallelujah. Hapa tuko na neno ambalo mtumishi wa Mungu ananena na kanisa. Nasema, so then brothers and sisters, how dear you are to me and how I miss you. How happy you make me and how proud I am of you. This then, dear brothers and sisters, is how you should stand firm in your life in the Lord. Euodia and Syntyche, please, I beg you, try to agree as a sister in the Lord. And you too, my faithful partner, I want you to help those women and these women, well, women, not women, for they have worked hard with me to spread the gospel together with Clement and all my other follower workers whose name are in God's book of the living. Hallelujah. Ni Paulo ananena na kanisa hapa Na akinena ama akiandika barua hii kuitumia kanisa, kuna watu waliofanya injili pamoja. Haleluya. Kuna watu waliofanya injili pamoja na mtumishi wa Mungu. Nao watu walieneza injili sana. Na walipoeneza baadaye, baada ya wao kuachwa katika dada hao wawili, Euodia, haleluya, na Sintike, wakawa na mabishano. Haleluya. Hakuna agreement. Haleluya. Now you know, every place that there is no agreement, things cannot go on well. Things cannot work. We need agreement for us to stand together. The Bible says to Amos 3:3, two cannot walk together without an agreement. Hallelujah. Wawili hawawezi tembea pamoja bila maagano. Hallelujah. Kwa hivyo hapa kumekuwa na separation. Hallelujah. Na wanaambiwa hii separation kuna vitu itakazozuia zifanyike. Kitu ya kwanza, kanisa yaweza kukosa kuendelea. Hallelujah. Kitu ya pili, maisha ya mtu yaweza kosa kuendelea vile anavyofaa. Watu wanaweza kushindwa kufikia hatima zao. Haleluya. Kwa hivyo anawaomba fanyeni lolote ili mkuwe na maagano, mufanye vitu kwa pamoja. Haleluya. Si ati ya kwamba anawaambia majina yenu kwa sababu ya kutoagree yameondolewa kwa kitabu ya uzima wa milele. Hayajaondolewa. Lakini anawaambia hivi, kumbukeni ile bidii mliyomtumikia Mungu nayo. Haleluya. Na bado walikuwa wanaendelea kutumika, hawakuwa wameacha. Haleluya. Lakini kuna kitu hawakuwa nayo, mapatano. Mapatano husaidia watu kutembea pamoja. Haleluya. You know, sometimes hapa kanisani huwa tuna agree, tunasema we are doing this and this. Haleluya. Na mtu akijitenga katika hilo jambo, si ati kusema Mungu amekutenga. Haleluya. Lakini kuna kiwango hautasonga. Kuna kiwango utalizuia kanisa kusonga. Na ndio maana Mungu hupenda kutembea na watu ambao wamemaanisha, watu ambao wako serious, wana agreement mbele za Mungu, we are going this way. That is the way they go. Haleluya. Lakini kazi ya Mungu haitazuilika. Kwa nini haiwezi kuzuilika? Haleluya. Kwa sababu ya Matthew 18 verse 19. Hallelujah. When two people, hallelujah. Hebu tuingie pale Matthew 18 verse 19. Nisomee kwa haraka. Mathayo. Lakini tusifunike pale maana tutarudi.
18 verse
Verse 19.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote
Liomba.
watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Amen. Hallelujah. Watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni, atawafanyia jambo hilo. Hallelujah. And I tell you, Whenever two of you on earth agree about anything, you pray for it, it will be done for you by Father in heaven. For where two or three come together in my name, I'm there with them. Hallelujah. Kwa hivyo twaweza kuwa na agreement. Hallelujah. Na agreement tulisema, tumejifundisha about agreement. Agreement, it is between two people. Hallelujah. Two to three people or two and above people, not just one person. Hallelujah. Atuseme nimesimama hapa sasa, mimi nimekuwa na maagano mimi mwenyewe. Hallelujah. It is either you and God. Hallelujah. Or either you and another person. Hallelujah. So Biblia inasema when those two people or three stand together to do something for who? For God. Hallelujah. Wamuombe Mungu na wasimame wakuwe na maagano kufanya jambo. Hallelujah. Kwa hivyo sheria ni kuwa chochote kinachopangwa, iwe ni kanisani, iwe ni wapi, watu wapange na waombe. Hallelujah. Mkipanga bila kumwelekezea Mungu, bila kumjulisha Mungu, it will not happen the way it needed to happen. It will happen, but not the way it needed to happen. Hallelujah. Because there is a power of agreement. Watu saizi kuna watu wako na vitu nyingi na zile wako nazo waliingia katika mapatano. Hallelujah. I'm a good example. Mimi naweza kuwa example yako mzuri. Maana wale waliokuwa pamoja nami pale Corner House, that time nilisikia ndani yangu nahitaji kuwa na mahali, naweza ita mahali pangu. Na kwa hiyo nikakusanya watu, nikatafuta watu, nikakusanya. Tulipoenda tulikaa kikao, tukawa na agreement. Hivi ndivyo tutakavyofanya na hivi ndivyo tutakavyoenenda. Akaniambia sasa wewe utakuwa wa kutuombea. Haleluya. Nashukuru Mungu maana tuliendelea kwa maombi. Wakati wote tulipokutana, niliwaambia mimi sitaki mamlaka ingine. Wakati wote tulipokutana walikuwa wanasema kwanza pastor asimame ili tuombe, alafu ndio tuendelee na mambo mengine. Haleluya. So tulitangulisha maombi hata mbele ya chairman, kabla chairman aongee. Haleluya. Maombi ilikuwa inaongea kwanza. Haleluya. So kwa ile agreement na kuenenda, kila mmoja amekubaliana na tumekubali ile safari, kukawa kuna kile Mungu alitujalia leo hii tunakiona. Haleluya. Agreement, the power of agreement. Haleluya. Na wewe najua kuna jambo uliweza kuagana, haleluya, na mtu na mkamuaminia Mungu na likatimia. Haleluya. Kwa hivyo sio ati kusema if you are not there jambo halitafanyika, litafanyika, lakini kuna baraka utaachwa bila. Haleluya. Wale ambao wako katika mapatano ndio watakaopokea. Haleluya. Kama hao tukijipanga, kuna wengi walipenda, lakini wengine hawakuweza kufuatilia yale mapatano, hawakuweza. Kwa hivyo hata wangependaje hawangepokea. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, hapa tunaambiwa na Mungu ni kanisa, be in that agreement. Kuwe na mapatano ya wao watu wawili. Haleluya. Ya hao watu watatu, wamjulishe Mungu. Haleluya. Wakati tulikuwa na mapatano, tukaona ya kuwa kazi hii ya Mungu inafaa kufanyika. Haleluya. Watu walisimama kwa sababu kulikuwa na mapatano. Haleluya. Sasa wapendwa, tunaambiwa disagreement. Haleluya. Kutokuwa na Kutokubaliana inaleta uzuivu, inaleta shida. Haleluya. Kwa hivyo wakati wote tunakubaliana, even kwa kanisa we are building things, na kila mtu akubali, kuwe na wawili ama watatu watakaoaminika, Mungu atasaidia kazi kufanyika. Haleluya. Mungu atasaidia kazi kufanyika. Na watu walio na mapatano hufocus na yale malengo wameweka katika hiyo agreement. Haleluya. Lakini sio kufocus na watu wengine, ila kuna vile Biblia inavyotuagiza ya kuwa tunafaa kuwashikilia, tunafaa kuwasaidia, tunafaa kuwaombea. Haleluya. Maana Paulo anawaambia waombeeni hao. Haleluya. Maana walitenda kazi kubwa ili wasiondolewe kwa sababu ya kukosa maagano. Haleluya. Umoja, standing together for one thing, for gospel and in the Lord. Haleluya. Ili injili iendelee, sisi tunafaa kuwa pamoja. Ili kanisa lisimame, sisi tunafaa kuwa pamoja. Ikiwa ni kwa maombi tumetangaza, na tuombe wote. Haleluya. Kuna ile kugojeana, unasema maybe pastor anaomba, maybe ndugu fulani anaomba, wacha mimi nitulie. Haleluya. Lakini unakuta pengine hata alipumzika. Haleluya. So unakuta kuna jambo halijaendelea, lakini watu wanapojua huu mwito ni wetu wote, kwa hivyo tutasimama sisi wote, tutafanya kazi ya Mungu, maana ametuitia. Hao watu hawawezi kurudishwa nyuma. Haleluya. Na acha niwaambie, huu mbali tumefika, si ati shetani hajakuwa na wivu, amekuwa na wivu kweli kweli, lakini kwa sababu hawezi kuvunja yale maagano umeagana na Mungu wako, yale maagano, ile ahadi ulimwahidi Mungu ya kuwa God, you have called me, na mimi nitakutumikia. Haleluya. Leo hii tuko kwa sababu kuna watu waliamua kutumikia Mungu, hata kama kuna challenges, hata kama kuna uzuivu mwingi. Maana kazi ya shetani ni hiyo, kuleta uzuivu, kuleta mambo mengi ya kuzuilia. Haleluya. Lakini leo hii waliosimama imara, wanaoitwa mabaki, haleluya, wamebakia katika nyumba ya Mungu, wamesimama. Haleluya. Na kanisa, wacha nilichukue kama gari la abiria, maana ni tu watu wanaoenda safari. Haleluya. Sio wote hufika destination, wengine huenda wakishukia njiani, wakishukia, na wengine watashuka kwa sababu wamefika. Haleluya. Wengine watashuka kwa sababu wamechoka na kiti, anashuka aingie gari ingine. Amechoka na mwenye anakalisha na yeye, atashuka aingie gari ingine. Haleluya. Na wengine watavumilia, watakaa kwa ile gari hadi wafike destination. Haleluya. Wengine ni simu za ghafla zitawaambia shuka, kuja pande hii. Haleluya. Najua ninanena kwa mafumbo, lakini kuna watu katika hii safari tunaenda, tuweza kuwa kanisa kubwa, watu wamejaa, wengine wanashuka. Niambiwa na Mungu, nataka kukutuma mahali fulani, enda unitengenezee mambo huko. Haleluya. Najua according na hapa, huu mlima na huyu sio mmoja. Haleluya. Lakini wote wananitumikia. Kwa hivyo unaona mtu ametoka kanisa la Christ is the King, ameenda all the way Full Gospel. Haleluya. Ni mfano tu nimechukua. Ameenda kufanya kazi huku, lakini kila mmoja kuna kazi Akiingia huko mambo yanabadilika. Haleluya. Maana ametumwa akaenda kutekeleza kazi. Na nyinyi mnabaki hapa kanisa mnalia, oh, mwenzetu alituacha, alienda alihamia kanisa ingine. Haleluya. Hata kama alienda, anaenda kufanya kazi ya Mungu, wacha afanye. Safari yake imefikishwa hapo katika gari la Christ is the King. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, angalia Mungu amekuita mpaka mwisho, ama Mungu amekuita kwa huduma gani ili usimame. Haleluya. Na ni vizuri kuyatafuta mapenzi ya Mungu. We need to be together. We need to stand to see the will of God. Hallelujah. It happened in our generation. Maana hiyo ndio tumeitiwa. Wacha nijaribu kuingia kwa maandiko mawili. Psalms 133 verse 1, the Bible say, angalia jinsi gani, haleluya, ilivyo baraka ndugu kuwa pamoja. Haleluya. Ndugu kuwa pamoja. Galatians 3 verse 28. The Bible say, no Jews, no Gentile. Haleluya. Wagalatia, tusome pale Wagalatia 3 mstari wa 28. Naomba ukiwa umefika pale tusomee kwa haraka maana muda wangu umeisha.
Galatia 3:28 inasema, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Amen. Haleluya. Hakuna Myahudi wala Myunani. Hakuna, yani, na jingine tunaambiwa ukiitwa na umewekwa katika ule mmoja wa Kristo kumtumikia Bwana, we need to stand together. Haleluya. Bila kuangalia huyu ni wa kabila gani tumesimama na yeye, bila kuangalia huyu maisha yake yako kiwango gani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana tunaambiwa hakuna mtumwa.
Amen. Wala huru.
Ha?
Kuna mtumwa wala mwenye ako huru.
Yeah. Wote tumeitwa, tumeokolewa
Yes.
ili tusimame kwa lengo moja. Nikio nyumba-inĩ ya Ngai ũtangĩhũthio. Ndio maana huwezi kuchukuliwa tu. Haleluya. Maana umeitwa. Ndio maana hatuwezi angalia ni kabila gani wako hiyo kanisa. Sisi wote ni watu wa Mungu. Haleluya. Hatuangalii ukubwa, tunaangalia kumtumikia Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana hata mtoto akisema natoa pesa zangu tununue kitu kama inafanyika kanisani, hawezi kuambia usitoe, wewe ni mtoto. Usisimame na hiyo kazi, wewe ni mtoto. Haleluya. Hawezi. Maana wote, hakuna mtoto wala mtu mzima pale, tuko kumtumikia Mungu. Lengo letu ni kuona tumesimama kwa sababu ya Injili, Injili inaendelea na tumesimama kumtukuzisha Mungu katika dunia. Tunamwakilisha Yesu, hatumwachi nyuma. Haleluya. Na kwa hii kazi yote tunafanya, tunafanya kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya Mungu. Haleluya. Hatufanyi tuonekane tumefanya. Hatuji kanisani tuonekane tumekuja. Haleluya. Hatuimbi tuonekane tumeimba. Hata sauti zetu sio za kupendeza. Haleluya. But we are there to stand for gospel.
Ingekuwa ni wakati mgumu. Unajua kuna watu wamepewa vipawa tofauti, na wakati mwingine utafika hasa hata mahali tuko na pengo, maana kuna vipawa vinatakiwa kuwepo katika kanisa hili ambavyo haviko. Haleluya! Na kwa hivyo mtu ambaye unapoingia katika lile jambo na wewe hujakabidhiwa hiyo kipawa, si ati itakuwa ya kupendeza. Haleluya! Kwa wale wanaosikia uko nje watasikia kuna shida, lakini lazima usimame kuona injili inaendelea, hakuna jambo linabaki nyuma, hata kama huna uwezo wa mahali pale, hadi wakati Mungu ataweka mtu mahali pale. Haleluya! Unasimama, unaendelea hadi wakati Mungu ataleta mtu wa wapi? Wa mahali pale. We need to be united. We need to be together. Niruhusu nimalizie na Wakorintho wa pili 13:11. 2 Corinthians verse 13 verse 11. The Bible says, and now my brothers and sisters, goodbye. Strive for perfection. Listen to my appeals. Agree with one another. Live in peace, and the God of love and peace will be with you. Hallelujah. Nisome kwa Kiswahili haraka haraka.
Hatimaye ndugu, kwaherini, mtimilike, mfarijike, nieni mmoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi.
Amen. And now my brother and sister, anawaaga akiwaambia strive for perfection. Hallelujah. Mungu hajaita watu walio wakamilifu. Hallelujah. Aliita watu dhaifu, lakini anawaambia kujeni niwafundishe mkamilike. Hallelujah. Oje ito ukae. So even to the church we are striving for perfection. Hallelujah. We are striving for perfection. Hakuna mwenye anataka kuona kanisa lake likiwa limeachwa nyuma kwa maendeleo na kwa jambo lolote. Kila mmoja anaangalia ubora utakao kuwepo kanisani. Na ndio maana unaona mioyo inaumia wakati mtu anakawia na kuona ule ubora unatarajia hauoni. Hallelujah. But unakuwa you have to strive for. Hallelujah. And this striving for will come through agreement. Hallelujah. When we agree, will be peace. Hallelujah. Will be one mind and also will be love. Hallelujah. Sasa nataka tuangalie pale Genesis. Leo sina ile kuhubiri kwa nataka tuangalie mnara wa Babeli ukijengwa. Jambo lililofanya mnara wa Babeli ujengwe hadi karibu ufikie Mungu, na Mungu akaona lengo la hao watanifikia, ilikuwa nini? Hallelujah. The agreement, ule umoja. Hallelujah. Na ndio Mungu akawatawanya kwa lugha mbalimbali ili wasielewane. Hallelujah. Ndio jambo lile lisimama, maana hata wangesimamishwa wangesimama, ile agreement walikuwa nayo ilikuwa strong. Hallelujah. Ule umoja walikuwa nao ulikuwa strong. Huo umoja ukawapatia amani, ukawapatia upendo, na mawazo yao yakapatiwa utulivu. Haleluya. Hiyo ndio Mungu anataka hapa kanisani, ili watu wawe na amani, watu mawazo yao yatulie, na ili kazi ya Mungu ifanyike kwa njia inayostahili. Haleluya.
Kazi ya Mungu ifanyike kwa njia inayostahili. Ukiona kuna jambo haliendelei, kuna watu wamevunja agano fulani. Haleluya. Ukiona kwa waimbaji kuna tatizo, kuna waimbaji wamevunja agano fulani, either practice, either wanaoshika upande wa tena hawako, wanaoshika upande wa bass walivunja maagano. Haleluya. Walio katika vyombo walivunja maagano. Kwa hivyo unakuta tatizo limeingia. But when people work together, stand together, everything work good way. Hallelujah. So who is to blame here? Nani wa kublamiwa katika kanisa, katika madhabahu? We cannot blame God. Hallelujah. Hatuwezi kumblame Mungu. Mungu ametupatia. Ametuambia nimekuita hapo katika hiyo kanisa, nimekuita, nimekuita. Wema wangu na ukutoshe, nguvu zangu na zikutoshe, kila kitu. Lakini nani anatulimit? Sisi wenyewe. Haleluya. Sisi wenyewe. So mwenye unaweza kujiblame if unaona kitu iendelei ni wewe mwenyewe. Haleluya. Because the agreement is needed. Tumeagree tutaomba na tuombe. Tumeagree tutakuwa na ibada ya kuja mbele za Bwana na tukuje ibada na tuache mambo mengine yote. Kwa nini mitume na wote waliokuwa chini ya mitume wakabarikiwa sana? Haleluya. Maana Biblia inasema walifanya kila kitu kwa umoja, walileta hata mali yao, chakula zao zikakuja. Haleluya, wakakula pale kwa pamoja, na kwa hiyo baraka zikazidi kuongezeka, kanisa likazidi kuongezeka, watu wakazidi kuokoka, nguvu za Bwana zikazidi kutembea. Haleluya. Unity. Hallelujah. Unity. May God help you that you will pray for unity. Tusimame kwa miguu yetu. Mwambie Bwana, nisaidie kukubaliana na maagano. Nisaidie, tusaidie kuwa na umoja katika kanisa.
Unity.
Oh, usikubali umoja wetu uondolewe. Tumekataa kutawanywa na adui katika jina la Yesu.
Oh, help
Maana adui hutawanya kundi ili aweze kulimaliza. Adui hutawanya ili akalete uharibifu. Tumekataa kutawanywa.
us, oh God, to be united in the mighty name of my King, help us, to stand to be united in the
Kazi hii haitamalizwa kwa kutawanywa katika jina la Yesu. Tutasimama kwa umoja katika kanisa, tutatembea kwa umoja, hatutatawanywa katika jina la Yesu. Mawazo yetu yatakuwa moja katika jina la Yesu.
united
Kila tutakachotenda tutatenda kwa umoja. Bwana, we will have agreement.
to
We will move upon agreement in the mighty name of Jesus. Help us, Lord.
Oh God,
Tusaidie Bwana, tukae watu wa kutimiza maagano katika jina la Yesu.
God, oh God, that I will able to do, what I have agreed.
Kile tunacho agree, Bwana, tukafanye kwa pamoja bila kurudi nyuma, maana wasema katika neno lako watu wawili au watatu wanapopatana ona kupanga jambo, Bwana, na wakuaminie wewe, unajibu, wewe unatimiza katika jina la Yesu.
God, oh, in the mighty name of Jesus, nisaidie Bwana, nisaidie Father, nisaidie Baba, nisaidie
Bwana, wanaometuita
Yesu,
Bwana, ili kuiendeleza Injili. Tuwezeshe Bwana na zaidi. Oh, jibu maombi yetu ambayo tumekuwa tukipatana na kuomba. Wakati tunapopatana Bwana kuliombea kanisa, jibu. Wakati tunapopatana kwa sababu ya neno, jibu. Wakati tunapopatana kwa sababu ya uimbaji, tenda Bwana. Wakati tunapopatana kwa sababu ya viongozi, tenda. Wakati tunapopatana kwa sababu ya wana Sunday school, tenda Bwana, tenda Mfalme. Wakati tunapopatana kwa sababu ya taifa, tenda Bwana wa mabwana. Twakuaminia, twakuaminia kanisa hili, utatenda Jehova, hatutadhoofika katika jina la Yesu, maana wewe ndiwe nguvu zetu. Tusaidie kusimama kwa msimamo mmoja, ili ukalete amani katika mawazo yetu, kukawe na upendo na kukawe na huruma katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Thank you, our King, for your good and wonderful.
To do according to your will in the mighty name of Jesus.
In Jesus.